President mwenyewe tupatie ujumbe Mheshimiwa Kimani Wamatangi.
Haya haya, wana Kenya, watu wa hapa kwetu Mlima Kenya, mugeni muriaoro muliega, hebu tusalimiane zake za Mwenyezi Mungu za hewani, tuko pamoja na najua mumesikia maseneta vile wameongea. Wacha nisikie makofi ya Seneta Murkomen. Haya, huyo ndio kiongozi. Wacha nisikie makofi yake Seneta James Orengo. Wacha nisikie makofi ya seneta hapa, Seneta Linturi. Basi wacha nisikie makofi ya kila mtu ambaye ametoka kutoka bunge la seneti kuja hapa kwetu Mlima Kenya kushuhudia ya kwamba sisi ni watu ambao tuko tayari kuweka picha ya umoja na heshima. Tusikie makofi yao. Haya basi, mimi naomba baba kwanza nikukaribishe sana pamoja na viongozi wengine wote. Nimeona hapa kwenye bunge la seneti, kwa vile seneti ndio bunge la juu ambalo linatoa vigogo na viongozi. Tuko na kiongozi pale Seneta Wetangula, pia najua atapata nafasi yake. Niseme moja, lakini wacha nianze na hapa kwetu nyumbani na ndimwire andũ aitũ, wacha niwaambie, reke ndimwire mumenye kuma muthenya wa umuthi mbica ĩrĩa mũraiga kana ĩrĩa tũkũiga ya Mount Kenya kana kĩrĩma ũrĩa kĩhiana nĩguo bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ. Twĩ hamwe na ni lazima tuelewane, no nginyagia tũiguithanie andũ aitũ atĩ mbica itũ tũtigũcina, nĩ tũgũcina, tũkũiga mbica ĩrĩa yagĩrĩire. Niwaambie ya kwamba mimi kama seneta wa Kiambu nimefurahi na baba, tumesema uko karibu, tumesema senators wote wako karibu, wageni wote tumewakaribisha hapa, hata ambao wametajwa na Senator Murkomen, naibu wa rais, hata rais wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta tunamtambua. Mimi nataka nishukuru kama senator kwa vile hayo mambo tumefikisha hapa ya BBI. Hiyo vita tumeipigana karibu miaka 6. Na najua kiongozi wa bunge la seneti, hata senator ambaye sasa ni governor Kiraitu Murungi atajua na atatambua ya kwamba hiyo vita mimi kama senator wa Kiambu nilianzisha mwaka wa 2014 kule High Court ya kusema hapa Mlima Kenya tunataka one man, one vote, one shilling. Tuko pamoja? Hebu nisikie yenu, one man, one vote, one shilling. Na hiyo ikishatimika, sisi watu wa Mount Kenya tutakuwa tuko tayari. Ya mwisho, sisi baba, viongozi wote ambao tumetembea hapa kama watu wa Mlima Kenya, kwa vile sisi mmetutambua ambao sisi ni ambao tunatembea na kuungana na Wakenya wengine kwa biashara zetu, kwa kaunti zao. Wakati tunaambiwa ya kwamba tukienda tukute wengine wa Kenya na tuwaheshimu, sisi tunasema tutumie lugha tuheshimiane, ama namna gani? Tuheshimiane. Ndiyo wakati sisi kama watu wa Mlima Kenya isikuwe tu ni wakati wa kupiga kura ama tunahitajiwa tufanye kazi ndio tunaambiwa sisi ni wazuri. Tuko sisi ni Wakenya, tumekuwa watu wa heshima, watu wa imani. Tukienda tukipata mali yetu, mtu akinunua shamba lake, ujenge mjengo wake kwa kaunti yote hapa kwa Kenya, tunataka kama wewe ni Mkenya, umetoka hapa Mount Kenya, umetoka wapi, inatambuliwa uko na haki, na haki yako haina walakini, ni haki kamili. Ama namna gani? Mount Kenya oye! Mount Kenya oye! Haya basi, asante sana, asante sana. Naona mwenzangu hapa kutoka Mount Kenya ananichuna chuna mgongo, lakini wakati tunajenga mambo yetu ya Mount Kenya ni lazima tuongee, lakini tunaheshimu. Na asante sana ambao tulioko hapa. Mungu awabariki, awatende vyema. Leo safari yetu imeanza, ama namna gani? BBI, BBI,